Na hiyo energy ya kupiga power. Nimeona kumbe wale watu walikuwa wanapiga power walikuwa vibaraka wanakula na jina ya Raila Amolo Odinga. Wapige kelele hapa sana ndio waende wakue balance. Yes. Bunge power. Power. Tuko na president hapa na muoni. We have a legitimately elected president of Bunge la Mwananchi, Jeevanjee. Yako hapa. And you are not feeling energetic. Mukitoka hapa si atoa balance. Hapa mkitoka hapa mtapangwa majamaa. Hapa hata control. Hata nashindwa my friend, hii ni mambo gani? Aya, all said and done. Ningependa kusema machache sana kwa the only person ambaye anajiita Rigathi, Dr. sijui ni mwalimu Rigathi Gachagua.
Alinipigia simu jana.
Alituambia ati mimi Otieno Logistics and my Luo compartment. Ati we came to Nairobi using mtokrech in our native language. Gari ya samaki. Ati the likes of Godho Mgodhe, Swale walitoka huko na gari ya samaki. I want to tell that gentleman, we are the custodian of this Nairobi. Hapa Nairobi we are the bona fide custodian. Wanabunge power! Wanabunge power! Hakuna venye wale watu wako na constituency more than 8 people, the Luo nation are commanding more than 8 constituency hapa Nairobi. Watu naitwa ati we are just bystanders. My friend, Rigathi Gachagua, it should go on notice. You cannot take us for a ride. By virtue ati ulichukua ile kiti kidogo ya Kariobangi, unajigamba, unajipiga kifua ati unaweza chukua viti hapa Nairobi. My friend, you are sleeping. Kiti ya MCA huwezi linganisha na kiti ya mjumbe. Kama Mudhende alikuosha 3 hours, ulioshwa Malava 5 hours. Kasipul sijui ulikuwa na nani ama ule mtu wako alikuwa underdog. Ukaoshwa 9 hours. My friend, two, I want to tell His Excellency the President William Samoei Ruto, people should know that removing a sitting president is not a walk in the park. Ile kura ya Malava na ile kura ya Mbeere, hiyo ni clear indicator that these Kikuyu stroke Mount Kenya shenanigans are going to be compromised in the fullness of time. Na si uongo. Hii kura imeshapigwa katikati. I want to tell you for a fact.
Anaitisha mimi Kikuyu bwana.
Two,
Don't profile a community here.
two.
Bwana ametaja mimi Kikuyu.
Mimi naambia wenzetu ambao wanatoka Mount Kenya, we must be living in a cohesive, all-inclusive, fundamental ecosystem.
Anataja Kikuyu bwana.
Hii mambo yako ya kusema tunaweza ishi in isolation is null and void. Kalonzo Musyoka leo amejibu hii jamaa. Ati anasema ati Kalonzo Musyoka amemwachia Nairobi yote. Kalonzo Musyoka a compromise kiti ya Mawathe. My friend, are you sleeping? Kalonzo awache. Kama Kalonzo aliambia Tinga ati Tinga, hii Embakasi ya Mawathe usiingilie. Hii Embakasi. Saa hii Kalonzo ameambia Rigathi Gachagua, hiyo kiti ya Embakasi ama kiti yoyote ambaye maybe kamba za community wako wengi watachukua. Hakunaga mtu anawachiwa kiti ati uachiwe. Aya 3, nikimalizia, we have a robust leadership of Bunge. In fact, being a leader is not as easy as you think. Those people who thought that removing our Excellency, Mr. Oyugi Magwanga, removing him is like a peanut butter. My friend, I want to tell them, uongozi, this gentleman is a two-term. Mambo ni hapa. Oyugi ni two-term. Oyugi mambo yake ni two-term. Na kama hujui ati Oyugi Magwanga amezingirwa na viongozi kama Otieno Logistics, chairman ya ODM, you are joking with us. Otherwise, ladies and gentlemen, asanteni sana na Mungu awabariki.